Haya ndiyo mambo yanayokaribisha umaskini nyumbani kwako, au haya ndiyo mambo yanayozidi kuotesha mizizi ya umasikini nyumbani kwako. Kuna mambo ambayo kwa mtazamo wa kawaida hayana madhara yoyote, lakini ukizama ndani kwenye mitazamo, kwenye fikra ya kinifu, unagundua kwamba haya ndiyo mambo yanayozidi kuchochea ama kuimarisha umasikini katika familia ambazo tayari ni maskini. Leo nipo hapa kukuorodheshea baadhi ya mambo ambayo ukiweza kuyaepuka yana uwezo wa kubadilisha mfumo mzima wa familia yako au nyumba yako, kukutoa kwenye umasikini, ufukara na kukuleta katika hali nzuri yenye afadhali, angalau kama utakuwa mvumilivu na kuyafanyia kazi yale ambayo nitakwambia. Moja katika vitu ambavyo vinasababisha na vinazorotesha familia zetu ni migogoro isiyokuwa na mwisho, migogoro ya mara kwa mara. Ile hali ya watu kuishi na mizozano kwenye familia imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuzidisha umasikini kwenye familia zetu. Ngoja nikwambie ni kwa nini. Nyumba kukosa amani ndio chanzo kikubwa au ni moja kati ya vyanzo vikubwa vinavyootesha mizizi ya umaskini kwenye nyumba au familia zetu. Ugomvi usioisha ndani ya nyumba, yani kwamba kila siku nyinyi ni mizozano tu, aidha baba na mama au watoto kwa watoto au wanafamilia kwa ujumla. Ile hali ya kuwa na mizozano kila siku kila siku, mara kwa mara mara kwa mara, ni moja kati ya mambo ambayo yanaimarisha umasikini kwenye familia zetu. Amani, mafanikio na maisha mazuri vinataka utulivu na amani. Nyumba ikikosa amani inakosa baraka. Ugomvi usioisha kwenye familia zetu. Nyumba yoyote, unatakiwa ujue kwamba nyumba yoyote ikikosa amani, baraka huwa inatoweka. Tengeneza amani nyumbani kwako, liweke hilo akilini. Tengeneza amani nyumbani kwako. Bila utulivu na amani kwenye nyumba hauwezi kupata mafanikio. Mafanikio hayawezi kuja, baraka haziwezi kuonekana. Hakuna kitu kizuri kitakaa kikatulia kwenye nyumba ambayo haina amani. Rekebisheni tofauti zenu, ondoeni zile changamoto za mizozano mizozano isiyokuwa na tija mara kwa mara kwenye familia zetu. Itasaidia kuondokana na masuala mazima ya umasikini kwa namna moja ama nyingine. Amani inahitajika ili kuleta baraka ndani ya nyumba. Nyumba kama haina utulivu na amani, baraka haiwezi kukaa. Hakuna kitu kizuri chochote kitakaa mahali ambapo hapana amani.